Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Waswahili huwa wanasema kuolewa ni sheria na kuzaa ni majaliwa. Aha, lakini imekuwa ni kinyume kwa wanawake wengi kwa wamegeuza huo msemo na kuwa kuolewa ni majaliwa ila kuzaa ndo sheria. Na yote imetokana na dunia yetu ya sasa kwa wadada wengi wamezaa bila kuolewa, yani kabla ya ndoa. Wengine wanasemaga ni mimba za bahati mbaya, lakini wengine huwa ni za kujitakia. Na wengine huwa ni makubaliano baina ya watu wawili, yani hao waliokuwa ndani ya mahusiano. Nyingine huwa ni za bahati mbaya kwamba labda mtu huyo amekuingilia tu bila makubaliano yenu, au kwamba huenda mngekutana kimwili, au labda ulikosea kuhesabu mzunguko wako. Na nyingine huwa ni za kujitakia kwa sababu kuna wale wengine wanaosemaga ngoja nimtegeshee, kwamba umeona jamaa hakupendi au hana uelekeo wote na wewe, basi unaamua kumtegeshea makusudi, kwamba mmekutana na umemwambia niko safe, mkafanya yenu ukijua ya kwamba ukiwa na mimba yake basi ndio atakupenda zaidi au kukuoa. Bana, na nyingine huwa ni za makubaliano kwamba mimi nataka mtoto bana. Asa so saizi tuzae kwanza then tutaoana. Basi mwanamke au mwanaume anakubali. Ila baadaye mambo yanakuja kubadilika. Ukitaka kufahamu kwa nini nimekwambia hivyo, basi kana mimi mwanzo mwisho nikupe story hapa. Hope well know kwamba Zari the Boss Lady, ni ex wa Diamond Platnumz, na hii ilikuwa ni kapo nzuri sana. Aha, ilikuwa ni kapo nzuri sana. Na Zari ni mwanamke wa kwanza kwa Diamond kuishi naye muda mrefu kwenye mahusiano. Ninaposema muda mrefu namaanisha kwa tumekuwa tukishuhudia hapa Diamond akitangaza kuwa kwenye relationship na mtu fulani, lakini baada ya miezi michache unakuta kimya kwamba wameachana. Lakini Diamond aliishi na Zari kwa muda wa miaka 4 na walifanikiwa kupata watoto wawili. Waliishi vizuri hadi kafikia kipindi Diamond akatangaza ndoa na Zari the Boss Lady, lakini haikufana. Unajua migogoro ikaanza, hatimaye Zari akaachana na Diamond mnamo mwezi wa pili mwaka huu hapa. Na ikumbuke kuwa hii sio mara ya kwanza Diamond kutangaza ndoa kwa Zari. Yaani Zari sio mtu wa kwanza. Hata kwa Hamisa ilikuwa hivyo hivyo, lakini ndoa haikufanikiwa. Hamisa akaishia tu kumzalia mtoto. Sasa hapo ndo utaelewa kwa nini nimeanza na yale maneno kule mwanzoni. Hakuna mtu anayejua sababu ya wawili hawa, yaani Hamisa na Zari kumzalia Diamond. Yaani hakuna mtu anayejua sababu kwa nini wawili hawa waliamua kumzalia Diamond kabla ya ndoa. Je, ilikuwa ni bahati mbaya? Jibu linakuja hapana, kwa wote ni wanawake wana uzoefu, kwa tayari walishakuwa na watoto. Zari alikuwa tayari na watoto watatu kabla ya hawa Diamond, na Hamisa pia alikuwa tayari na mtoto mmoja Fantasy ambaye alizaa na Majizo kabla ya huyo wa Diamond. Lakini na kusema kujitakia Diamond ndo akupende zaidi, hapana. Hapa nazungumzia kwa Hamisa, kwa zinasemekana kwamba Diamond alichepuka kidogo na kwenda kwa Hamisa, na wakati huo alikuwa kwenye mahusiano na Zari. Je, baada ya mimba Hamisa aliolewa? Unajua bana, kuna mambo mengine yanafurahisha, yanakera na yanakera, lakini wakati huo huo yanafundisha. Hapa nazungumzia kwa wadada, na kama wewe mdada una akili timamu basi utaelewa nini namaanisha. Na je, kama yalikuwa ni makubaliano ya wazae kwanza ndio waoane, je, walifunga ndoa? Naomba unisikilize kwa makini. Tayari Zari ameshazalishwa watoto wawili na Diamond, na ile ndoa ilitangazwa kipindi kile wala haikufungwa. Zari aliona hapendezwi na tabia za Diamond, kwamba skendo zilizidi kuwa nyingi, kwamba zilizidi kuwa chafu kwake. Kila kukicha afadhali ya jana, akaona hata sitaki aibu. Lakini bana, unajua mambo mengine huwa tunajitakia wenyewe dada, kwamba unajihisi kwamba je, wewe unahisi Zari angemvumilia Diamond kwa mapungufu yake yote, kumsahihisha pale alipokosea, unadhani Diamond asingemuoa Zari? Unajua baraka nyingine huwa tunajizibia wenyewe, yani baraka zetu wenyewe huwa tunajizibia wenyewe. Utasikia, oh, mimi mbona siolewi? Aha, na umri unaenda na uzuri nao, unabaki tu kulalamika, unabaki tu kuwategeshea wanaume mimba ili uolewe. Sasa kwa staili hiyo, ndugu yangu, utakuwa na watoto wangapi? Yaani utawazalia wangapi? Mchio maisha yako ni wewe mwenyewe se. Mwanaume muda mwingine huwa wanaangalia na tabia yako. Je, umemvumilia wangapi? Umemrekebisha kwa mangapi alipokosea? Umemwonya mara ngapi? Au unabaki tu kulalamika na kuchukua uamuzi mgumu na kuachana naye. Alafu baadaye unaona anatangaza ndoa na mtu mwingine huko nje, unaanza kurusha vijembe, unaanza kulalamika. Hayo ndo maisha. So ulitaka fanyaje? Ulisema wa nini na mwenzio akawaza atampata lini? Kupata wa kumvumilia na kumchukulia madhaifu yote na kumrekebisha. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Diamond, kapata wa kumvumilia, kapata kumchukulia madhaifu yote na kumrekebisha, kabadilika, kaamua kumwoa. Sasa Wewe mwenzangu, sijui utakaa hivyo hadi lini, sijui utabadilisha wanaume wangapi na sijui utazaa na wangapi kabla ya ndoa. Simsemi Zari, naongea na wasichana wenzangu hapa mnaonisikiliza, tubadilike jamani. Anyway, ngoja niendelee kidogo. Diamond alivyotoka kwa Zari bana, hatujakaa sana tukasikia anatoka na Kim Nana na akatangaza ndoa kabisa. Aha, kwamba ataoana na Kim Nana. Kim Nana akatambulishwa hadi kwa mawifi zake, I mean kwa Queen Darling pamoja na Esma. Sisi tukakaa bana tukiamini ndoa inakuja, kumbe hakuna lolote, ilikuwa ni maneno tu. Tukajiandaa kabisa kwamba ndoa inakuja, tuisubirie. Uko Instagram mambo yalipamba. Tukuja kukaa sawa tukasikia wameachana. Yaani Diamond ameachana na Kim Nana. Sasa hizi sababu ya nini? Wakati ndoa ilishatangazwa? Question mark. Okay, kama sio yale yale tu. But anyway, maisha yakaendelea. Mara pap Diamond akampata Tanasha Donna, mrembo wa Kenya. Ndio wako wote mpaka sasa hivi. Hope tumeona wote mitandaoni kwenye baadhi ya tour za Wasafi Festival huwa wako pamoja, na baadhi ya tour pia kama mwanzo wameenda pamoja. Na kila muda kwenye mitandao habari ni kuhusu wao tu. Na hivi siku za karibuni, I mean juzi kati, Diamond ametangaza kufunga ndoa na mrembo Tanasha, ambapo amesema ndoa hiyo itafungwa Februari 14 mwaka ujao, I mean 2019, panapo majaliwa. Itakuwa ni siku ya Valentine Day, I hope. Sasa cha ajabu ni kwamba, cha kushangaza, tarehe hiyo hiyo ya mwezi huo huo mwaka huu hapa, yani Zari the Boss Lady ndo alitangaza rasmi kubwagana na Diamond Platnumz aliyekuwa mpenzi wake, yani ndo aliachana rasmi. Na tarehe hiyo hiyo ya mwezi huo huo ya mwaka ujao ndo ndoa ya Diamond Platnumz na huo mpenzi wake mpya Tanasha. Sielewi ni kwa nini Diamond amepanga iwe hivi yani, but anyway ndo tunasubiri si hiyo siku. Sasa bana, ndoa hiyo ishatangazwa na kama tunavyojua Zari huwa hamwachi Diamond. Yani hawezi kumwacha akipumua na wapenzi wake wapya. Kwa hiyo tumekuwa tukishuhudia mara nyingi tukiona kila Diamond akitangaza kuwa na mpenzi mpya Zari, anaanza kuwaka na vijembe mara ile mara hii, na hii inaonyesha dhahiri kwamba ingawaje wameachana wa watu, lakini still Zari bado ana wivu kwa Diamond. Yani hapendi kumuona Diamond akiwa na mpenzi mwingine. Sasa sijui anataka nini kwa Diamond, anataka awe single ni vipi? Sasa hali hii ya Zari itakuwa vipi? Na ndio tarehe ya ndoa ishatangazwa. Je, bado atazidi kurusha vijembe? Na je, bado atazidi kuumia au ni vipi? Vile vile unaweza kurusha comment yako hapo kutokana na hii habari. Sasa ngoja, lakini kuna comment fulani hivi ngoja nikusomee kabla sijafunga. Ilipostiwa picha juzi kati hivi akiwa Diamond na Tanasha. Aha, then kuna huyu anayejiita Rali Jonas akaandika maneno haya hapa. Ilipostiwa hiyo picha akaandika tumuoe huyu Tanasha the Don, yani akamtag pale, nitume mimi Kenya anko. Diamond Platnumz akajibu akaandika, we unajua kiasi gani naisubiria father, yani hiyo tarehe 14 mwezi wa pili. Aha, Lions Wedding, yani harusi ya Simba. Kuna mmoja ka comment akasema harusi tunao, lakini Tanasha ambaye ni mpenzi wake akasema God's plan, yani plani za Mungu, watajua hawajui. Akamalizia hivyo Tanasha the Don. Sasa mambo ndo yako kama hivyo bana, picha ndo ilikuwa hivyo na comment zilikuwa hivyo. Sasa na utadondosha comment yako na like pia kuhusiana na hii hapa. Mimi ni Mary Joseph, kwa habari nyingine usisahau kusubscribe channel yako. Nikutakie wakati mwema.